Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo amesema kwa mwaka 2018 jumla matukio 14,491 ya ukatili dhidi ya watoto yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 15,680 yaliripotiwa kwa mwaka 2019.
Tumeona pia matumizi mabaya ya mitandao imekuwa ni moja ya changamoto, na watoto wanatumia vifaa vya kielektroniki ikiwemo simu na kompyuta kujifunzia, lakini pia wengine wanatumia vifaa hivi katika matumizi ambayo siyo sahihi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba watoto wanasimamiwa katika matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki hususan simu na kompyuta, ili kuwaepusha watoto kujiingiza katika vitendo vya ngono na vitendo vya ukatili mwingine mitandaoni. Usalama wa watoto ni muhimu wakati wote, na hivyo watoto wakiwa nyumbani pia katika kipindi hiki tunaendelea kutoa rai wajiepushe kwenda kwenye maeneo ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wao, ikiwa ni pamoja na kubakwa, kulawitiwa, kushawishiwa kufanya ngono.
Tunatakiwa sisi wazazi tutimize wajibu wetu, tuwasimamie watoto, tuhakikishe kwamba unakuwa karibu na mtoto wakati wowote, ili usimpe nafasi kubwa sana ya kuwa huru na kujikuta anaingia kwenye changamoto ambazo anaweza akasababishia ukatili.
Hayo yamebainishwa ikiwa kesho tarehe 16 mwezi wa 6 ya kila mwaka ni siku ya mtoto wa Afrika, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu inasema mfumo rafiki ya upatikanaji haki kwa mtoto, msingi imara wa kulinda haki zao. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.